Kwa sababu ni jioni ambao Bwana ametuandalia. Sema amen.
Amen.
Tunataka kuimba kama hatujaimba, tunataka kutubu kama hatujaitubu, tunataka kuomba kama hatujaiomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tuamini Bwana, tuamini Jehova, tuamini Simba wa Yuda. Yeye ni mwaminifu kuliko wote. Jehova atukuzwe.
Amen.
Yesu ainuliwe.
Amen.
Narudia tena, Yesu ainuliwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo, karibuni sana walio pale nyumbani. Mungu awabariki sana, na wanaokuja walio njiani, ya kwamba tulisema tunaomba Mungu atusaidie ili tuone baraka za Bwana zikiwa juu yetu, tuone neema ya Bwana ikitusaidia. Kwa hivyo tunapozidi kwanza, ndio tuanze na wengine ibada kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba tupate kuomba pamoja ili Yesu mwana wa Adamu akasimame pamoja nasi katika anga kubwa. Sema amen. Kwa hivyo naomba kwa jina la Yesu Kristo, Yesu asimame na akupe kibali. Kwa hivyo ningependa kuzungumzia mambo machache tunapoelekea kwa ajili ya siku ama usiku wa leo. Mtazamaji wangu ukiwa pale nyumbani na unaweza kunatufuatilia katika njia ya YouTube, nasema karibu sana. Wewe unayetufuatilia kwa njia yote ile ambayo unaona kwamba unaweza shiriki pamoja nasi. Wameng'ang'ana kutafuta maisha lakini hawajaweza. Wamejaribu vile wataweza lakini imekuwa ni vigumu. Lakini chenye nashukuru Bwana amesimama kama Mungu jemedari, mfalme wa vita. Nimeangalia maandiko yakanijenga. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango ni wa 8, mlango wa 8 mstari wake mdogo wa 20. Noa atoa dhabihu. Noa atoa dhabihu. Kisha Noa akamjengea Bwana madhabahu, akachukua baadhi ya wale wanyama na ndege wote walio safi, akatoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Maandiko yanasema Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza, naye akasema moyoni mwake, kamwe sitailani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu, hata ingawa kila mwelekeo wa moyo wake ni mbaya. Mwelekeo wa moyo wake ni mbaya tangu ujana. Kamwe sitaangamiza tena viumbe hai vyote kama nilivyofanya. Nataka kuambia Noa, Mungu alikasirika na kizazi cha kina Noa, akatuma gharika ikaja ikawatesa. Gharika ikawatesa. Wakati alituma gharika, inamaanisha kwamba Noa hakuwa na otherwise. Tafadhali, Noa hakuwa na otherwise. Kwa hivyo kila ambacho Noa alifanya, maandiko yanasema aliona amtolee Mungu kwa vitu vizuri alivyohifadhi. Yaani Noa hakupenda kukaa na wanyama wazuri, lakini aliangalia kila ambacho Mungu amemfanyia. Noa akaona ni vizuri akamtolee Bwana sadaka. Na alifanya vile Abrahamu alifanya. Abrahamu naye aliiga kutoka kwa Noa, akamtoa mwanawe mrembo mzuri, akamsema kwamba ni vizuri nikamtoe huyu kama sadaka, nione chenye Mungu atajibu. Kwa hivyo Noa alipotoa wanyama wazuri akamletea Bwana, Biblia inasema wasafi, na akachoma. Kinachonishangaza, kumbe wanyama ambao si wazuri hawana harufu nzuri. Wanyama si tu wanyama, wanyama walio wasafi ni manukato, ni mafuta, ni harufu nzuri mbele za Bwana. Lakini wanyama waliokonda, maana yake ni kwamba wala hawako wazuri. Biblia inasema Mungu anawakataa. Angalia maisha Abel na Kain vile alivyokuwa. Kwa hivyo unapomtolea Mungu Kitu kizuri. Kumbe Mungu harufu ni nini? Harufu ni ile kitu ambacho pesa zako ulizozitoa zimefanya, ndi harufu mbele za Bwana. Harufu ni vile tunavyotaka kununua au kujengea Mungu. Atakapoangalia mjengo itakuwa harufu nzuri mbele zake. Na wote waliosimama na hayo madhabahu, Biblia inasema watahesabiwa haki, kwa maana walitoa vitu vya kupendeza Mungu. Hivyo ndivyo vinamaanisha harufu nzuri mbele za Bwana. Kuna watu ambao wajui baraka zinatoka wapi. Baraka zinatoka kwa harufu nzuri. Yaani kile kitu unachomfanyia Mungu kizuri, kinachofanya mahali panakuwa na nguvu, kinaitwa manukato yaliyo safi. Kwa hivyo yale manukato yaliyo safi ndiyo yanasababisha harufu nzuri inasikika mbele za Bwana. Nuhu, kizazi kilikuwa kimeisha. Angekuwa na pesa, angetoa pesa. Lakini kwa sababu kizazi kilikuwa kimeisha, Nuhu hakuwa na otherwise. Alichukua baadhi ya wanyama wazuri ambao maandiko yanasema alitenga. Alipowatenga, alitenga wale wanyama na akawatoa, akawachoma. Yaani ameenda nao kwa ule muda mrefu akiwa nao katika safina, lakini mwisho wake akaangalia wanyama walio wazuri na akatoa kama sadaka mbele za Bwana kushukuru na kusema, Bwana, yale ambayo umenitendea ni mazuri. Kwa hivyo lazima kati ya vitu nilivyohifadhi nikutolee kama dhabihu. Yaani Nuhu aliona hata ukishikilia vitu vyote duniani havina maana. Nuhu akasema ni vizuri nigawane na Mungu. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Akagawana na Mungu. Mungu akaona Nuhu ana moyo safi. Mungu akaona Nuhu si mchoyo. Mungu akaona Nuhu anapendeza, moyo wake umempenda. Nuhu akaona ni vizuri, Mungu akaona ni vizuri kumbariki Nuhu. Mungu akaona hata kama moyo wa mwanadamu wa hawa vijana mioyo zao zitaniasi, mimi sitaangamiza dunia tena kwa maji. Mungu anasema hatawahi angamiza kwa gharika kwa sababu ya Nuhu. Ninasema kwa jina la Yesu, kuna mtumishi wa Mungu amesimama mahali ili atetee kizazi chako hata kama ni kitenda mabaya, kwa sababu ile huduma yenye mtumishi wa Mungu anafanya inakuja inaponya watoto wako hata kama ni waasi. Maana Biblia inasema kwa sababu mama na baba mmesimama imara, mtaweza okoa watoto wenu na kizazi chenu hata kama ni watenda vibaya. Biblia inasema hata kama mioyo zao zimekuwa mibaya tangu ujana. Kwa hivyo Mungu alikubali akasema nitawasamea na sitawahi kwa sababu ya Nuhu, sitawahi. Maana ni Mungu anapeana wanyama na Nuhu amechukua wasafi akampatia. Mungu akaona Nuhu amepita mtihani. Kuna mitihani zingine tunapewa katika dunia, tunapewa mitihani na Mungu. Mungu anakupa alafu anakuuliza, anakuambia unaweza nipa? Unakataa, moyo wako unakuwa mzito. Ndio unaona watu wana pesa lakini hazijawahi washibisha. Watu wana pesa lakini bado wanataka pesa. Ni kwa sababu gani? Hawawezi shiba, kwa maana laana ya Mungu ishasimama kati yao. Watu ambao wanakuwa na pesa lakini hawataki kurudisha Mungu. Mungu naye anaangalia, anaona basi nitakunyima kwa muda. Sitakupa chenye unataka kwa muda. Sitakupa fedha yenye unataka kwa muda. Then Mungu anachukua anapea mwingine. Maana Biblia inasema nitabariki yule anayenibariki, nitampa kila ambacho ningekupa. Watoto wa Mungu, nataka kuambia neno la Mungu ni haki. Nimemsikia Roho wa Bwana akinena nami na Roho wa Mungu akiniongoza, na ya kwamba usiku wa leo usiache macho yako kulala usingizi. Si rahisi wapendwa, si rahisi, si kwa nguvu zetu mama, si rahisi, si kwa kujua, si kwa masomo, ni kwa neema ya Yesu. Ole wake anayeona ni vigumu kujenga nyumba ya Bwana. Ole wake anaona ni vigumu kumtolea Bwana. Ole wake anaona ni vigumu kutoa fungu la kumi.
Ole wake anayeona ni vigumu kutoa sadaka. Ole wake anaona ni vigumu kusaidia kazi ya Bwana. Saidia Mungu kwa kile unapata. Kiwe kidogo, Mungu anajua si kidogo. Amekupima na kidogo, aone ile kidogo. Utamkumbuka kidogo kwa njia ipi? Unajua Abraham hakumtoa mtoto wake akiwa mtu mkubwa. Abraham alimtoa mtoto wake akiwa mdogo. Na ndio Mungu akampenda Abraham, akasema, Abraham, huku ngoja huyu mtoto azaane ndio mtoe. Umemtoa akiwa mdogo. Kwa hivyo Mungu anaangalianga kile ambacho uko nacho. Mungu anaweza kupa 5,000 akijua huna mbele wala nyuma, ni kama mtoto wa Abraham. Alafu Mungu anakuambia enda unitolee 3,000. Si rahisi. Si rahisi. Na ndio mahali tunaangukia mtihani. Si rahisi. Kile unaweza toa ni shilingi 500 au 300 au 50. Lakini huwezi toa hata 4,000. Ai, si rahisi. Si rahisi sana. Na ndio unapata watu wanaishi maskini kwa sababu jaribio la kwanza lishakukujia, limekushinda. Jaribio la pili, je, utaliweza? Mungu anakupima kwa madogo. Mimi Asheri, Mungu ashanipima kwa madogo, na naweza kuambia for free, Mungu alinipima, lakini nilijua mapema. Nilijua kama bado ningali sijanenepa kiroho. Roho yangu ilipenda tu kumtolea Mungu. Nilikuwa natamani hata niwe na mali nimjengee Mungu peke yangu. Yaani nilitamani. Kwa hivyo kile nilichokuwa napata hata kama ni shilingi 800, nilikuwa naweka equally kwa Mungu, kwa madhabahu na mimi. Yaani naona tu Mungu asiseme nimemnyima. Mungu asiseme nimekataa. Na wote waliosimama wakawa hawezi toa fungu la kumi, kutoa sadaka, ni maskini wa kwanza na mwisho. Ni maskini sana. Lakini kwa sababu mimi ukarimu wangu na kuunganika madhabahu ya Bwana, na ndio nasikia kweli Biblia inasema kwa haki, ukimtumaini Mungu, uwe umesoma uwe hujasoma, ukimtumaini Mungu, nakwambia mbele za Bwana, ukimtumaini Mungu anakufungulia njia za ajabu. Lakini ukumbuke lazima akupime kwa muda. Lazima akupime kwa muda, maana wanadamu na kizazi anakijua. Kwa hivyo usiku wa leo ujue ya kwamba tuko katika habari ya toba, tukiomba Mungu apate kutusaidia na apate kututia nguvu kwa kazi yote ambayo tunaweza ifanya au kutekeleza chini ya jua. Kwa hivyo nawaomba kwa jina la Yesu, wewe uliye pale nyumbani, ninakualika tu kwa ibada ya leo ili Mungu asimame pamoja nawe na Mungu akutie nguvu kwa maana ya safari ya imani tuliyo nayo ambayo inaambatana nasi kama watoto wa Mungu usiku wa leo. Kwa hivyo tuwe tayari ya kwamba kile ambacho tunafanya kimpendeze Mungu aishie. Mimi nimekuja kuwakilisha imani yako mbele za Bwana, maana mimi nimewakilisha kila wakati. Hata leo kama nitawakilisha yangu nusu, ninajua kwamba pia yako utawakilisha kwa imani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu ni mwema, atendaye mema. Yesu ni mwaminifu, muumba mbingu na nchi. Atatulinda, atatutia nguvu na atatupa kibali kikubwa ambacho kitatawala mbele zetu kila wakati. Kwa hivyo tuamini ya kwamba Yesu ni mwema, Yesu ni mtakatifu, Yesu ni mwaminifu wa mambo yote.